Kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu na hiki ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua, ukizungumzia technology, technology ina mambo mengi sana ndani yake, lakini pia technology ina sanaa ndani yake. Kuna vitu ambavyo unakutana navyo kila siku lakini ufahamu maana yake. Leo na vitu vitatu vikubwa ambavyo inawezekana kila siku unavitumia lakini ukawa hujui kama hiyo ndo maana yake. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bana, naomba tu nipeleke special thanks kwa Fahari Motors. Kama ni mtu ambaye unahitaji kuagiza gari ya design yoyote ile, basi Fahari Motors wapo kwa ajili yako. Na hii ni content ambayo imepewa nguvu na Fahari Motors. Unaweza kutembelea page ya Instagram @faharimotors_sales. Pale zipo namba za simu, chagua gari ambayo unaitaka, alafu then sema nataka gari hii, utaletewa gari jinsi ambavyo umechagua. Lakini pia namba yangu ya simu hiyo hapo, unaweza ukanicheck na mimi pia in case kama unahitaji kuagiza gari na unatafuta mtu wa kumwamini, unaweza ukatuamini sisi muda wote ule, ukasema bana, mimi nahitaji gari fulani, niko sehemu fulani. Sio lazima uje, tunaweza tukamaliza biashara ukatuma hela, gari ikifika tutakuletea popote pale ulipo. Kwa hiyo nafasi yako nzuri ni wewe tu na uaminifu wako kuamua mtu wa kumwamini. Sasa leo moja kati ya kitu ambacho nataka nikuambie, umeshaangalia symbol ya power button. Power button symbol yake utaona ni cycle ambayo haijakamilika, alafu then kuna mshale ama kuna line ambayo imepita katikati. Ile symbol ama logo jinsi ambavyo imetengenezwa ni logo ambayo ina sanaa ndani yake. Ile cycle maana yake ni sifuri na ile line ambayo imepita maana yake ni moja. Kwa hiyo ina represent vitu viwili kwamba ni sifuri kwa maana ya off, alafu ni moja kwa maana ya on. Unajua zamani ukiangalia switch za zamani jinsi ambavyo zimetengenezwa, kuna sifuri alafu kuna moja, kwamba ukipeleka chini sifuri umezima, ukipeleka juu moja umewasha. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, imesha kutokea umechukua gari ya mshikaji wako, amekuazima gari, bahati mbaya mafuta yameisha, ukaona ni vyema ukaingia petrol station kwa ajili ya kujaza mafuta. Ila wakati unafika petrol station unajikuta umepaki sehemu ambayo sio upande wa tenki ya mafuta. Unakuta dada ama kaka wa petrol station pale anakuambia bana, unatakiwa kuzunguka hivi. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, kwa sababu pale pale katika ile dashboard ya gari yako kuna kitu kidogo sana ambacho ukikijua unaweza kujua kwamba hii gari tenki yake ya mafuta iko upande gani. Pale katika dashboard kuna sehemu ambayo inaonyesha gauge ya mafuta, kuna F, kuna E, kwamba kuna full, kuna empty. Lakini pale katika ile dashboard lazima utaona kuna icon ya pipe ya mafuta, icon yake imewekwa pale. Sasa kuna baadhi ya magari ambayo utakuta icon alafu utakuta kuna arrow pembeni, kwamba ile icon imewekewa arrow. Ukiona arrow imeelekezea kushoto, maana yake ni kwamba hiyo tenki ya mafuta kwenye hiyo gari iko upande wa kushoto. Lakini pia ukikuta gari ina ile icon ya fuel lakini hakuna arrow, maana yake ni kwamba ile gari tenki yake iko upande wa kulia. Kwa hiyo sio lazima kushuka ama kuchungulia. Pale pale kwenye dashboard ukiangalia unajua okay, hii upande wa kushoto ama hii upande wa kulia. Nadhani ni vitu ambavyo ulikuwa huelewi. Sasa na kitu kingine ambacho ni kitu kikubwa sana, hiki ni kitu cha tatu, ni kitu ambacho mtu yoyote duniani hapa lazima atakuwa anatumia. Kama hutumii utakuwa umekutana nacho, hujakutana nacho sidhani, lakini jirani ama ndugu yako wa karibu lazima atakuwa anatumia, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika katika devices zote duniani. Najua umeshapata habari kuhusiana na USB, Universal Serial Bus. Sasa USB ina logo yake ama ina symbol yake. Jinsi ambavyo imetengenezwa, chini imeanza na cycle, imepanda juu, imetoa matawi matatu. Kuna upande wa kulia pale kuna square, alafu kuna arrow, alafu kuna cycle nyingine. Umesha kujiuliza ile logo ya USB inamaanisha kitu gani ama ni kwa nini imechorwa vile? Wengine hufananisha logo ya USB na Trident of Neptune, ile fimbo ambayo hata Aquaman aliitumia katika movie ya Aquaman, ambayo alienda chini kabisa akaichukua na ni silaha yake mpaka kesho. Jinsi ambavyo imekaa, wengine hufananisha vile, sijui hiyo story ina linki vipi, lakini baadhi ya watu ukisoma articles kwenye mitandao wanasema imezaliwa kule ile logo, lakini ukienda kitaalam ina maana yake. Naomba nikwambie maana yake ni nini. Unajua pale ambapo unatumia USB unachomeka kwenye point A kupeleka katika point B, kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika. Kwanza ni moto ambao unasafiri, lakini pia zinasafiri data. Sasa ile arrow kule juu inamaanisha data ambazo zinatolewa kutoka point A kwenda katika point B. Alafu ukienda katika upande wa square, square inamaanisha ground voltage. Ground voltage maana yake ni nini? Ni ile source ya volti. Kwa sababu kama unachomeka katika laptop kupeleka katika simu, ina maana laptop inatumika kama ni source ya volti. Kwa hiyo kuna umeme ambao unaanzia katika ile laptop unasafiri kwenda katika simu.
Na ile cycle inamaanisha volti. Sasa ule umeme ambao unasafiri pale katikati katika ule waya wa USB. Hiki ni kitu ambacho nadhani hukuwahi kufikiria, hukuwahi kuwaza, lakini usijali kwa sababu Tech in Swahili ipo kwa ajili yako kukujuza vitu kama hivi ambavyo hukuwahi kudhani kwamba vina maana gani. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia umechukua time yako na kushare kwa mwenzako pia, ili na yeye enjoy vitu vizuri kutokea hapa. Niambie kipi ambacho kimekustaajabisha zaidi, issue ya power, issue ya fuel ama issue ya USB? Kipi ambacho umekipenda? Vyema ukaweka comment hapo chini. Bana, behind the camera mtu mbali anaitwa Mtaki Muyenjwa Gamba. Brother Man na dread zake ametisha kinoma noma. Hakikisha umecheki na sisi kupitia page yetu ya Instagram @snashtz. Bana, till next time.